Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Askofu Gwajima.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 137 lijibiwe na serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imechukua hatua za haraka kukabiliana na uharibifu mkubwa uliosababishwa na mvua kubwa iliyoonyesha hivi karibuni katika barabara za udongo wa jimbo la Kawe. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuhakikisha usalama na ufikikaji wa barabara hizi muhimu za usafiri, serikali imefanya matengenezo ya barabara za jimbo la Kawe kwa kuchonga baadhi ya barabara hizo ambazo zimeathiriwa na mvua. Jumla ya kilomita 66.32 za barabara tayari zimechongwa, ambapo gharama zilizotumika mpaka sasa ni shilingi milioni 136.68. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea na kazi za ukarabati wa barabara zote zilizoathirika na mvua ili kuzirejesha katika hali yake ya awali kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Gwajima.
Pamoja na majibu mazuri ya serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, ninalo swali moja dogo la nyongeza. Jimbo la Kawe lina mashina zaidi ya 1000 na takriban kila shina lina barabara 6, na huu ni mzigo mkubwa. Serikali ikitumia utaratibu wa kawaida inaweza isiweze kumaliza mzigo wa barabara hizi. Je, serikali ina mpango gani wa ziada wa kumaliza barabara hizi ambazo ni karibu 6,000 na kitu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge. Kwa kweli tunamuona jinsi gani anavyotembelea maeneo mbalimbali kutizama na kuleta msukumo katika kuhakikisha wananchi wake wanapata barabara zilizo bora. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, pamoja na kwamba serikali inatenga fedha katika manispaa ya Kinondoni bilioni 7 kila mwaka kwa ajili ya kuhudumia barabara hizi za TARURA, lakini pia manispaa ya Kinondoni ipo katika mradi wa DMDP 2 ambao ni mradi wa jumla ya shilingi milioni 438 USD. Mradi huu utaenda kusaidia sana katika kurekebisha barabara katika jimbo lako. Lakini naomba nikutaarifu Mheshimiwa mbunge na nikupongeze kwa sababu ninyi mkiwa kama sehemu ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni mmeweza kupitia mapato ya ndani kununua mitambo. Mmenunua wheel loader, mmenunua grader, mmenunua excavator ambazo sasa hivi zipo katika hatua ya clearance, na wiki ijayo mitambo hii itakuwa imetoka. Sasa nakupongezeni kwanza, lakini nichukue nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kumwagiza mkurugenzi mara tu mitambo hii itakapotoka iingie sasa site, ifike katika jimbo la Kawe, ianze kuchonga barabara ili wananchi waweze kupata barabara nzuri kabisa.
Asante, asante Mheshimiwa Waziri.